Maanake sisi tulipandisha ubora wa pointi zilizokuwa nazo la season, tukaongeza ubora tukapata pointi zaidi. Kwa hiyo msimu huu ulikuwa mgumu kweli. Msimu huu ujue nimekaa mpaka mahabusu kwa ajili ya Yanga.
Pole kaka, pole.
Sio rahisi.
Pole sana.
Unaelewa? Haikuwa rahisi msimu huu sisi kuvaa medali. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu na wana Yanga wote niwapongeze sana. Na sasa niwaambie bila kujalisha mtakuwa wapi, lakini nawaomba sana tuvuke maji twendeni Zanzibar. Sherehe kamili. Sherehe kamili. Tutahojiana hata kiza kiza. Sauti yasikika. Sherehe za ubingwa zitaanzia bandarini hapa Dar es Salaam, zitaendelea bandari ya Zanzibar. Tutakunywa supu hapa, tutakunywa supu.
Acha masiara.
Kama kawaida. Mchezo. Na bango la kwanza la jumla ya matokeo haya matano litaonekana Zanzibar inshallah. Bango la kwanza litaonekana Zanzibar.
Ya bango hajaisha.
Mabango bado si jumla zinaendelea? Zinaendelea, idadi zinaendelea. Hawa si hawakomi. Unajua leo wakati Mzizi anaweka ili kamba ya pili nikamkumbuka Mbosso bwana. Nikamkumbuka Mbosso. Mbosso aliimba ujue. Jamani Aviola. Amependwa na Pacome. Jamani Aviola. Amependwa na Pacome. Nimkumbuka Viola leo.
Kwenu umesema ilikuwa ni msimu mgumu, mlifanya kila lililofanyika ili nini ambacho kilifanyika pengine ambacho sisi kwa macho ya kawaida tulikuwa tukiona?
Sahihi. Kwanza tuliimarisha umoja katika klabu yetu. Mafanikio yetu yalikaribisha chuki nyingi, yalikaribisha hasadi nyingi. Hata watu ambao hatujawahi kuwakosea wakawa wanatuchukia kwa sababu sisi tunashinda sana. Wakawa wanatuchukia tu, ni tabia za kibinadamu. Kwa hiyo sisi tukahakikisha tunaongeza umoja na tunaminya mianya yote ya adui kuingia ndani, tuweze kushikana kwa pamoja tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo hata ulipoona wakati jahazi lina yumba yumba, wana Yanga hawakuyumba. Tulipoamua msimamo kama msimamo wa Yanga wote. Lengo letu ni kwamba tulijua huu ni msimu mgumu, tulijua maadui wataongezeka, lakini ili kushinda ni kuongeza umoja, kuhakikisha hatuyumbi, na hatujayumba. Na leo utamu wa leo tumechukua kombe mbele yao. Yaani leo
Bongera.
Yaani leo uzuri wa leo hawawezi kumlaumu Ken Gold. Hawawezi kumlaumu Kagera, hawawezi kumlaumu KMC. Hao ambao ndio wanasharubu wametuchangia sita. Sita safi.
Kwani naona zamani na GSM?
Kwani naona zamani walisema nataka watuambie.
Kiufupi tutapeleka barua rasmi kwa Simba kuwaomba msimu ujao na GSM wawadhamini.